Ya kwamba Kenya inaenda kuwa kama nchi ya Burkina Faso, ambayo tutakuwa na youthful president ambaye atatupeleka pale ambapo tunataka twende. Na mimi nataka niseme asanteni sana DJ Noke.
Haya, asanteni. Pokeeni salamu ya mheshimiwa kiongozi wa Gen Z, Mheshimiwa Peter Salasya. Huyu ndio kiongozi Gen Z wameangalia kwa wabunge wote katika taifa la Kenya, ambaye ni mbunge ambaye atishwi, ni mbunge ambaye anatetea kina mama. Huyu ndio Salasya mnasikia, mbunge ambaye alipiga finance bill. Huyu ndio Salasya, mbunge ambaye mnasikia anatetea tuwe na makampuni mingi hapa Kajiado, ndiposa vijana.
Salasya amemwokola, Salasya amedonjo, amewatala, amefika. Nipe top shot ya Salasya, top shot, top shot. Salasya eh? Salasya, Salasya eh? Salasya, siku zombo tote. DJ, nataka nijenge moja kabla Bazuu abanje na watu wake. Nataka ucheza tu moja vile tulifanya Meru. Eh? Big man, big man, big man, big man Salasya. Big man Salasya. Aire!
Sikiza mage mage.
Maki maki. Sikiza jamaa.
Mage mage.
Sasa kidogo. Tingika tingika.
Nakauna rada basi.
Sayumenino. Eh.
Nakauna kopi basi.
Sayumenino.
Nakaukujua basi.
Sayumenino, umeni, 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 umeni. Shikilia, shikilia, shikilia. Siku zombo tote. Na wewe. Isinya wewe. Basi nataka nichukue nafasi kwanza kusema asanteni sana vijana wa Isongo, wa Isinya. Nyinyi nataka niwashukuru sana kwa sababu nimeona vijana wameshaamua. Na wameshaamua because wanajua wanatoka wapi na wanaenda wapi. Muhimu sana, leo tumekuwa na safari mrefu, tumeanzia kule Namanga, tumetoka Namanga tumekuwa Maili 9, tumeenda kule Bliss, hii inaitwa Bisley, alafu tumekuwa kule Kajiado Town na tuko hapa. Alafu juzi tumekuwa kule na ambayo yamefanyika. Kwa sababu ukiangalia yale ambayo yalinifanyikia juzi nikiwa kule Nanyuki, nilikashifu na nikauliza the Inspector General of Police ya kwamba kuna wale watu ambao wanatumia ofisi ya DCI to criminalize it and harass the innocent Kenyans by using force instead of just kuambia wananchi ya kwamba wewe kama wewe ni mtu fulani, tunakutaka tarehe fulani saa fulani katika makao makuu ya DCI uandikishe hii report kuhusu hii na hii, lakini unapata wanatumia nguvu, and that is not the country that we want to live in. Kwa sababu mimi nikikumbuka kama safari yangu, uliona wakati tulimaliza wakati time pale tumetoka Isiolo kuwa na mkutano mkubwa, wakakuja tukafika pale Katimao kwa mashamba, tulishukia tu watu wametoa mabunduki wakapiga marisasi gari tairi, ilibidi kama singekuwa na driver mzuri tungeanguka. Na pale wakatupeleka korokoroni, nikalala kule masaa 72, na pale umbu ilikuwa mingi, umbu iliuma mimi inaingia kwa masikio, yani nakwambia yale maneno ambayo tunakuja hapo. Kitu ambacho tunataka kusema ni hivi, muhimu sana ni ajenda ambayo tuko nayo kama vijana, kwa sababu ukiangalia nchi yetu ya Kenya tumesahau ile the foundation ambayo viongozi wetu walikuwa nayo. Kulikuwa na viongozi wetu Mzee Kibaki, Mheshimiwa ule Uhuru Moi walikuwa naye, kwa sababu Moi alijua nchi ya Kenya haiwezi enda mbele Kama haina industries, kama sio mambo ya manufacturing na mambo ya job creation. Ndio juzi wakati nilikuwa Limuru nikajulisha ya kwamba Limuru pale kulikuwa na kampuni inaitwa Bata, ilikuwa imeajiri zaidi ya watu 3,000. Wengi walitoka Mumias, wapi pote. Tena wakati nimekuwa kule kule, lakini leo hii ni watu 300 peke yake. Wakati nimekuwa kule Thika, Thika was the hub of industries in Kenya, lakini leo hii ni mambo ya godowns ambazo ziko pale, kwa sababu wa Kenya tumefika mahali ambapo tunataka shortcuts ya kwamba tuende tu import vitu tukuje tumwage hapa, pesa inabaki kwa watu wachache, alafu wengi hawana kitu chochote. Ndio wakati nimekuwa Mombasa, nikaambia watu wa Mombasa ya kwamba sikuarisha mambo ya vijana. Sasa hiyo ndio ujumbe nilienda nayo. Watu wakaanza kusema huyu mtu huyu ni mwenda simu, sijui huyu mwenda simu huyu, achana naye na mambo na mambo kama hayo. Lakini kwa sababu mimi sikuwa na kitu, nilikuwa tu maskini ya Mwenyezi Mungu, na Mungu akanipatia wakati wa kuhesabu kura. Mimi nienda nikauliza mama, si nyinyi ndio mnazaa wenda simu? Sasa hawa watu mbona wanasema mimi mwenda simu? Sasa wakati wa kuhesabu kura mimi ndio nilikuwa nimeshinda hao watu wote, nikakuwa mheshimiwa mjumbe huko. Sasa nimekuja kwa zaidi ya chini ya miaka 3, mnaona kazi ambayo tumefanya kule Mumias na yote iko pale. Na baadaye nimekuja nikapata ndoto pia, ikaniambia wewe Peter Salasya, wewe ni kijana mdogo ambaye ulichaguliwa kama una chochote, umeshachaguliwa, umeshawekwa mafuta, ukaende kuongelesha Wakenya na vijana wote na wamama na kabila zote za Kenya, waambie ya kwamba Kenya lazima ibadilishe uongozi ambao uko kwa sasa. Sasa nikauliza sasa itakuwaje? Kaniambia wewe usiogope, tuko na wewe, tembea kote kote. Na kwa sababu wakaniambia, ndio nimeuliza saa hii, ukiona viongozi wetu ambao walikuwa waanzilishi wa nchi yetu ya Kenya, kulikuwa na kina Kibaki na Moi. Na Moi alibelieve ya kwamba industrialization ndio ulikuwa unapata wamama walikuwa na vibeti na ndiko made in Kenya. Hatukuwa the net importers of things kama saa hizi mambo inafanyika. Na hii ndio niliona hata Kibaki akakuja na Vision 2030 because alijua siku moja atatoka, lakini Kenya itazidi kwenda mbele. Nyinyi mkiwa hapa, mmekuja hapa Isinya, mmekuja kutafuta riziki yenu ili ya kwamba mtoto wenu apate kitabu, mtoto apate kalamu, asome, ili ya kwamba atasaidia wale wengine na atakujengea nyumba, kulie mattress na maisha iende mbele mpaka ile siku Yesu Kristo atarudi. Lakini leo hii tunaishi kama Kenya inaishi leo. We don't have a vision as a nation. Ndio unaona leo hii saa hii vijana mambo yaendi vizuri, kila kitu tunatoa nje. Ukiona juzi katika vyombo za habari uliona Ministry of Foreign Affairs ikisema iongeze pesa, kwa sababu vijana wetu wengi walienda kule wameshikwa mateka nchi kama Finland, kule Canada, kule Saudia, kule Lebanon, wameenda kule hata wakitafuta kazi, kazi hazipo. Na hata wasichana wetu wengi wamepotelea kule Saudia kwa sababu wanatafuta mambo ya maisha, na wanaenda pale contract inaisha, wengi wanafungwa jela, wengi wanakufia pale kwa sababu ya stress, na hata akikufa wanakuambia familia kuja beba mtu wenu. And that is for how long? Mimi nikajiuliza, for how long shall we continue with this kind of leadership ambayo iko? Kwa sababu unajiuliza kila mwaka tuko na watoto ambao wana graduate katika university, watoto 200,000 wako na degrees. Unapata wale wako na diploma TTI wako hapo karibu elfu mia ngapi. Tuko na certificate wana graduate. But as a nation hatujawahi jiuliza sisi hao wote wamemaliza, how many job opportunities ambazo tumeleta kama nchi? Hatuwezi ongelea mtu ambaye amesoma umwambie mambo ya mjengo ama umwambie mambo na vitu ndio inafanya. Kila mtu anaenda na klasi yake. Sasa ndio lazima tuanze kuangalia nchi yetu ya Kenya inaenda wapi, ili ya kwamba it should not be our country for the survival for the fittest. Mtoto ambaye amezaliwa leo akuwe sure ya kwamba ataishi hapa nje ya Kenya, atasoma na atapata kazi. And that is the country that we want today. Mimi nataka niulize watu wa hapa Isinya ya kwamba nyinyi mmeona kijana mdogo sana kule nje anaitwa Burkina Faso, ambaye chini ya miaka 2 kijana ameleta sura mpya katika nchi ya Burkina Faso, na nchi ya Burkina Faso imeweza kuheshimika duniani yote Because ameleta sura mpya na kuonyesha kwamba a country can be an independent na isiende kuanza ku depend kwa wale nchi za ughaibuni. Sasa lakini sisi tukikuja hapa Kenya wanataka kuambie ati mtu kumachua kuwa kiongozi ati lazima mtu afikishe miaka 50 ati wewe ndio ukuwe sasa rais. Mimi nataka niwaulize nyinyi vijana wenzangu wa hapa, nataka niwaulize vijana wa Isinya, mnataka sisi vijana tungoje tufikishe miaka 50 ama tuanze safari sasa hivi? Mapema ndio best, ndio? Kwa sababu wanasema the future of a nation lies in the hands of young people, ama nguzo ya taifa iko katika mikono mwa vijana. Lakini sasa sisi vijana tumebaki, wanasema sisi ni vijana wa uongozi wa kesho, kesho yenyewe haifiki. Ndio mimi nikakaa chini nikalema, mimi kama kijana nilichaguliwa mbunge, na kwa sababu siwezi enda peke yangu, kwa sababu najua ugumu ambao vijana wanapitia kwa sababu ya kukosa kazi. Mimi ni mkuu wa mbunge mara ya kwanza, na mimi nikasema lazima nitembee pamoja na vijana wenzangu, kwa sababu it's very unfair ati mimi naendelea alafu the majority of the young people they are remaining behind. Ndio tukasema tuanze ili vuguvugu, tukuje pamoja, na ikifika 2027 sisi vijana tukuwe na sauti moja, ili ya kwamba tulete mabadiliko ambayo italeta mageuzi makubwa, ili ya kwamba tulete job opportunity katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niwaulize hapa vijana wetu, mmekubaliana ya kwamba tunaingia ama tuingii? Wangapi wanakubaliana? Tumele juu mkono. Wale sijaona. Mmekubaliana? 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 Na hii mambo hii ambayo vuguvugu la vijana ameanza, and that is why as we have that discussion, nimeona vijana wenzangu wamesema, and that is the decision that they have made, ya kwamba this time round we are making changes, but as we make those changes for wenye amesema na vijana wamesema ni mara ni one term, si ndio? Na wakiwa wamesema hivyo, lazima tujiulize uongozi ambao unakuja ni nani ambaye anachukua uongozi. And that is why tunasema tusidharauliwe, kwa sababu wakati nilisema juzi nikasema mimi nimeshapakwa mafuta na mimi nataka, mimi ndio niko kama Daudi ambaye anataka kuleta nchi aipeleke penye nataka ikwe. Wakati huo watu wengi wakaanza kusema kwa mtandao, ilikuwa akasema huyu kijana huyu ni mabangi inamsumbua. Alafu baadaye wakati niliita wale vijana wale watu wa media kwa address, wakasema ako kwa content creation, ni content anatafuta. Wakati nimezunguka kule Western, wakasema oh, kijana amepatiwa pesa sijui na nani. Wakati nimeenda kule Coast, wanasema hey, amepatiwa pesa na State House. Wakati State House imenipiga kule nikiwa na kwa Timau, wameshindwa, wanasema nataka niulize watu wa mtandao, pilipili wasioila washa nini? Si ndio? Nao kwa sababu sisi ndio tumesema nyinyi vijana mshikilie pale, na nyinyi mimi niseme mambo yangu ya sera, so that now ikifika sisi tunapatana pale mbele. Vijana sisi tumeelewana na mmeamua tunaenda hivyo. Sasa asitaka niseme asanteni sana, sisi tushikilie pale, tutembee pamoja. Na mimi vijana nataka nikuwe na majeshi hapa Isinya, na nikirudi hapa Isinya mnasema tutakuwa na declaration ya hapa Isinya, mnasema ya kwamba Kenya inaenda kuwa kama nchi ya Burkina Faso, ambayo tutakuwa na youthful president ambaye atatupeleka pale ambapo tunataka twende. Na mimi nataka niseme asanteni sana DJ Noke, ambayo tutakuwa tunatembea nao, naweza chukua namba yangu alafu tutapatana. Sawa? 07 14.